Hii inception workshop ambayo kimsingi lengo lake kubwa ni kuwakutanisha wadau wa utekelezaji wa mradi wa miji 28. Workshop hii ni ya msingi sana kwa sababu wadau wanakutana kujadiliana changamoto wakati wa utekelezaji wa huu mradi zilizoibuka. Kwa hiyo wanakaa pamoja kusahihishana, na hii workshop imeitishwa na Management Consultants ambao ni wasimamizi wa mradi, na pia katika huu mradi tofauti na miradi mingine kuna supervision, kuna consultants na kuna management consultants pamoja na wakandarasi kwa maana ya contractor wanaotekeleza mradi. Sasa hawa wadau wote wanapokutana na sisi kama Wizara ya Maji kupitia kwa ma-MD ambao maeneo yao ndio mradi unatekelezwa pamoja na wakala wa maji vijijini RUWASA kunakotekelezwa miradi, tumekutana wote hapa kwa ajili ya kujadiliana kuona ni namna gani kama kuna changamoto zimeibuka wakati wa utekelezaji ziweze kutatuliwa pamoja na wadau wote wakiwepo wote kwa pamoja. Huu mradi unatekeleza katika miji 28. Miji 24 inatekelezwa na kupitia Exim Bank ya India, lakini miji 4 inatekelezwa na fedha ya serikali ya Tanzania. Kwa upande wa miji 24 inayotekelezwa na Exim Bank, utekelezaji umefikia asilimia 7.5 na upande wa miji 4 utekelezaji umefikia asilimia 13. Kwa hiyo kimsingi kikao hiki ni muhimu sana na kikawaida kinatakiwa kifanyike kila mwaka ili kutoa tathmini na kubainisha changamoto za hatua iliyofikiwa ili ziweze kufanyiwa kazi, serikali iweze kuelewa ni kwa namna gani na kwa bajeti iliyowekwa inazingatiwa na muda uliolengwa kwa ajili ya kukamilika kwa miradi uweze kueleweka. Asante.
Thank you very much for coming here today. My name is Dr. Catherine Mushi, and I'm the team leader for the Management Consultants team. We're here today specifically for the presentation of our inception report that has been in the making over the past 3 months, way forward in order to perform the task that has been assigned to us.